Habari ya asubuhi followers wangu. Sisi hatujambo kabisa, tunamshukuru Mungu, tuna amani, tuna nguvu. Mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Mi leo nimeamka hapa baada ya kunywa chai, kuoshaosha vyombo, tukaamua tupige pige story na bibi yangu hapa, huku mafundi wanaendelea na kazi. Ananisimulia simulia hapa watu walivyokuwa wanamuibia malimao yake, baridi ilivyokuwa linampiga hapa nje, baridi kali sana. Lakini sasa hivi anamshukuru Mungu, baridi halimpigi tena tangu tumekuja. Kwa hiyo ana amani moyoni vibaya sana. Mafundi wetu wanaendelea na kazi kama kawaida. Material yote tumeshashusha, kila kitu tumeshusha, kiko hapa kama mnavyoona, mbao, bati, sinki la choo, shimo ndo linajengewa kama mnavyoona hapo, huku wanaunganisha bomba la chooni kwa sababu choo kipo ndani. Na kwa mafundi wa kupaua ndo mnaona hapo wanaendelea na zoezi lao kama kawaida, wanatengeneza hapa, sijui yanaitwaje haya, tajua huko huko kwenye comment. Mungu awabariki sana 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 wote mlionunua hivi vitu, kwa sababu nyie ndo mmenunua, mimi sijanunua hata kimoja. Mimi kazi yangu ni kusimamia. Lakini ndugu zangu, nadaiwa na mafundi hapa, yani wanakaba komo wa kuning'inia na mkono wananing'inia, maana nyumba yetu imeshapandishwa mpaka imefungwa linta na kozi za juu zimeshawekwa. Nadaiwa na mafundi, mafundi wananidai jamani, naombeni hata 500 500 nipunguze pesa za hawa mafundi. Fundi wa kujenga anadai 300,000, fundi hawa wa kuchimba shimo la choo pamoja na kunini kufitisha, kuweka rafu, plasta, kila kitu naye anadai, wa kupaua anadai. Na waomba ndugu zangu mnikumbuke, mnikumbuke ndugu yenu, nisije nikaolewa bila mahari.